One of Kenya's most wanted fugitives slipped, I beg your pardon, one of Kenya's most wanted fugitives slipped through police fingers for 2 years before he was finally arrested in Makueni yesterday. And even then, the authorities did not know they had a dangerous man in their custody until inmates alerted them. John Kilonzo Musyoka, also known as Karunyu, had been on the run since July the 4th, 2013, when he was suspected of leading a six-man gang that killed 12 people in the remote Nyanyaa village of Waita in Mwingi, Kitui County. On the day he was arrested in Emali, Makueni County last week, he identified himself as Jackson Mutua Kimanthi, and the police at first could not link him to the murders in Mwingi. He did not have any identification documents at the time of his arrest.
Kwa sita wakiongozwa na mmoja mwenyeji wa area hiyo ambaye anaitwa John Kilonzo Musyoka kwa jina la utani Karunyu. Waliua watu 12 na wanavijiji waliposikia kamsa walipata wanne wakawaua. Karunyu na wengine wawili wakakimbia, wakatoroka. Tarehe 8 mwezi huu habari ilikuja hapa kwamba huyu mtu amepatikana Machakos akiwa amekamatwa na ako remand. Sasa kwa vile hatukuwa tunaamini hiyo, ilibidi tuende tutafute wazee kutoka kwa hicho kijiji ambao wanamjua. Ndivyo leo walikuja hapa asubuhi wakachukuliwa na maafisa wa CID wakaenda mpaka Machakos prison mahali ako.